Yes, leo hii hapa ikiwa ni Friday, Ijumaa tarehe 23 mwezi wa 9 mwaka ni wa 2022. Karibu sana mpenzi mtazamaji wa Mpimbwe Home, Mpimbwe nyumbani, nikuletee vichwa hivi vya haya hapa magazeti yetu pendwa ambaye amejitokeza nchini kwetu Tanzania leo hii. Kama ilivyokuwa ada, kama kawaida, basi asubuhi na mapema mimi nakuwa nakuletea magazeti yetu haya hapa na kuweza kujua nini kinachoendelea katika nchi yetu Tanzania na duniani kwa ujumla. Mpenzi mtazamaji, basi niache maneno nianze kukupa magazeti. Tuanze na gazeti hili la Mwananchi. Wao nakwambia benki mitandao zipo tayari kujadili punguzo la makato. Maswali anakwambia tele kujinyonga mahabusu. Ni matukio katika baadhi ya vituo vya polisi nchini. Wanaharakati wa hoji inawezekanaje, DCIA afafanua. Pia nakwambia Kiswahili chapewa kisogo bungeni uchaguzi wa bunge la East Africa. Anakwambia watoto 15 aliyeolewa ajeruhiwa kwa kipigo. Mtoto wa miaka 15 aliyeolewa amejeruhiwa kwa kipigo. Polisi ya ua watu watatu kwa risasi. Gazeti la Mwananchi hilo linatuambia hivyo. Moja kwa moja tunakamata Uhuru, wao wanakuambia Dr. Shein aongoza kamati maalum CCM pale Zanzibar. Askari polisi ashikiliwa kwa kumilikisha silaha kinyemela. Adai kugushi nyaraka na kuzisafirisha kwa ndege. CCM ya tamba kufutwa tozo akutaathiri utekelezaji wa ilani. Rais Dr. Mwinyi atoa maagizo kwa mabalozi wapya. Wachaguliwa bunge la Afrika Mashariki wanakuambia asiyejua kuhusu chuo cha uganga wa tiba asilia. Pia anakuambia shaka muungano ni ngao ya taifa. Gazeti la Uhuru hilo linakuambia hivyo mpenzi mtazamaji. Moja kwa moja tunakupata Nipashe hapa, wanakuambia East Africa Community, wanakuambia ACT Wazalendo yapinga azimio la EU boma la mafuta pale katika bomba la mafuta. Pia wanakuambia utafiti wabaini usugu wa ARV kwa wajawazito. Msukuma awavunja mbavu wa bunge kwa Kiingereza. Mtuhumiwa wa utapeli afariki chini ya ulinzi akipata tiba. Mayele afunguka, watasonga mbele tu kama kawaida katika sakata la michezo hilo. Tunakamata gazeti la Habari Leo pia wanakuambia wabunge wa 9 wa East Africa wapatikana. Serikali yachangia shilingi bilioni 2.3 pale Global Fund. Kijana adakwa na kilo 155 za bangi kwenye RAV4. Samia anakuambia Watanzania wekezeni Msumbiji. Tanzania yapata bilioni 35 kuokoa wajawazito. Serikali yaungwa mkono na tozo. Wafanyabiashara wasomi waeleza umuhimu kimaendeleo. Vodacom yasema kazi akwambia kazi ni kusaidia wananchi. Bilioni 20 kufikisha maji bandari ya Kwala. Tunakamata gazeti la Majira, wanakuambia mume amua mke amtumbukiza kisimani. ACT ya laani bunge la Ulaya ni kwa azimio lake la kutaka kusitishwa ujenzi wa bomba la mafuta, yasema ni kuingilia mambo ya ndani ya nchi za Tanzania pamoja na Uganda. Msukuma avunja mbavu wa bunge akitema kimombo. Samia spika anakuambia bunge la Msumbiji wateta. Samia pamoja na spika wa bunge la Msumbiji kama unavyoona hapo katika habari picha. Bunge la Msumbiji nalo lina spika mwanamama. Wadau wapewa mbinu, anakuambia mapendekezo sheria ya habari. Gazeti la Majira hilo linakuambia hivyo mpenzi mtazamaji. Raia Mwema wao wanakuambia kwamba trilioni 360 za makinikia zimeleta utata. Mpina aibana serikali bungeni kwa kupokea bilioni 700 tu badala ya trilioni. Anakuambia ukatili unyama, apigwa na mumewe akining'inizwa mtini miguu juu kichwa chini. Ni binti wa miaka 15 akituhumiwa kumwaga dawa.
Anakwambia hapa muswada sheria za fedha wapita, uchaguzi CCM sarakasi tupu. Wabunge bunge la Afrika Mashariki wapatikana. Basi tunakamata Wamachinga ili hapa. Wamachinga wenyewe wanatuambia kwamba Dr. Mpango atoa wito kwa mataifa ulimwenguni kutoa mchango katika mfuko wa kimataifa kupambana na ukimwi. Anakuambia kifua kikuu pamoja na malaria. Anakuambia Mwigulu makamu wake wagonga mwamba mjadala wa tozo bungeni. Bei ya vyakula kuwaning'iniza wananchi. Wamachinga Mbeya wamlilia mkuu wa mkoa baada ya kuvunjiwa vibanda vyao. Pia anakuambia hapa wahandisi kutangaziwa fursa ujenzi na uchukuzi. ACT Wazalendo watoa wito bunge la Ulaya kuondoa azimio la dharau dhidi ya mradi wa bomba la mafuta la Afrika Mashariki. Gazeti hili hapa la Mwanaspoti wanakuambia bwana, sasa du Brazil Singida aibuka, mastaa wafunguka yote, kipa Zalan abaki Bongo, Simba wapewa akili mpya pale Angola, Hersi atoa siri Yanga Sport Club, Mayele BM3 33 wakiwasha hadisi mpya ya Msala, anakwambia Mayai avunja ukimya. Katika gazeti lako hili hapa la Mwanaspoti. Hili Habari Leo katika kurasa zake za nyuma nakwambia Simba Azam za saka wakali Zanzibar pale pamoja na Zambia. Mgunda apewa mwaka mmoja Simba. Morrison afungiwa Arajiga matatani. Mei Mei atakiwa kuanza na Stars. Magazeti ndo hayo ambayo tulikuwa nayo leo. Tulikuwa tuna Mwanaspoti hili la michezo kabisa, wanakuambia hapa bwana sasa anakuambia Brazil Singida aibuka, mastaa wafunguka. Wamachinga alikuwa anakuambia bei ya vyakula kuwaning'iniza wananchi. Tulikuwa tuna Raia Mwema alikuwa anakuambia trilioni 360 za makinikia zimeleta utata. Mpina ibana serikali bungeni kwa kupokea bilioni 700 tu badala ya trilioni. Nini kinachoendelea? Na tulikuwa tuna Majira walikuwa wanasema kwamba ACT ya ilani bunge la Ulaya kwa azimio lake la kutaka kusitisha ujenzi wa bomba la mafuta kati ya Uganda na Tanzania, adai inakosea kuingilia mambo ya ndani ya nchi. Samia spika bunge la Msumbiji wateta. Habari Leo wao walikuwa wanatuambia Samia wa Tanzania wekezeni pale nchini Msumbiji. Nipashe walikuwa wanakuambia kwamba utafiti wa baini usugu wa ARV kwa wajawazito. Na tulikuwa tuna Uhuru ili hapa CCM yatamba kufutwa tozo, anakuambia kutaathiri utekelezaji wa ilani. Na Mwananchi walikuwa wanatuambia kwamba maswali tele kujinyonga maabusu. Mtoto wa miaka 15 aliyeolewa ajeruhiwa kwa kipigo. Polisi ya ua watu watatu kwa risasi. Mpenzi mtazamaji, benki mitandao zipo tayari kujadili punguzo la makato. Magazeti ndio hayo ya leo hii Friday, Jumaa tarehe 23 mwezi wa 9 mwaka wa 2022. Mimi nikutakia asubuhi njema, na hii hapa ni Mpimbwe Home